Na leo ndo ile siku ambayo aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM aliyefahamika kwa jina la Gadner Habash anaagwa rasmi kabisa jijini Dar es Salaam, na ibada ya kwanza kabisa itaanzia pale KKKT Lutheran Mbezi Beach, na baada ya hapo basi ndugu pamoja na rafiki wote watakusanyika pale viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kuagwa kwa mwili wa marehemu, na baada ya hapo safari ya kwenda Rombo itaanzia hapa. Na unajua Watanzania wengi jicho lao lipo kwa wanafamilia wote wa Gadner Habash, kuna ndugu pamoja na jamaa, lakini pia Watanzania wanamwangalia sana huyu anaitwa Malkia Karen ambaye ni mtoto wa Gadner Habash. Unajua sisi tunamfahamu sana Malkia Karen, na hivyo katika historia ya Gadner Habash alibahatika kuwa katika mahusiano na huyu mwanadada anaitwa Lady Jaydee. Hivyo watu walikuwa wanatamani sana kuona kwamba Lady Jaydee pia kama atakuwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika msiba huu wa Gadner Habash. Na leo hii tunaona picha ya Lady Jaydee akiwa kanisani pale akiwa ametulia, na watu wengi wanasema tuzidi kumwombea Lady Jaydee pamoja na Malkia Karen kwa sababu hawa ni watu wa karibu kabisa wa Gadner. Lakini pia kuna video mbalimbali ambazo tumeziona na pengine hizi ni video za mwisho za enzi za uhai wa Gadner Habash akiwa na Malkia Karen. Hii video ilirekodiwa mwezi wa tatu, ilikuwa ni siku ya birthday ya Gadner Habash. Lakini pia kuna video nyingine ambayo inamuonesha Lady Jaydee akimpatia zawadi ya perfume Gadner Habash. Kiukweli kabisa hawa ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Gadner Habash, na hawa ndio watu ambao wanaangaliwa sana leo hii kupitia msiba huu wa Gadner Habash. Lady Jaydee anaonekana ni mtu ambaye ameumizwa sana, ameguswa sana na msiba huu, na juzi tu hapa alikuwa ametoka kumposti Gadner Habash. Msiba huu umekuwa ni pigo, umekuwa ni maumivu makubwa sana kwa Tanzania kwa namna ambavyo Gadner Habash alivyoishi vizuri kabisa na ndugu pamoja na rafiki na jamaa wa hapa na pale. Basi tuzidi kuombea, na mimi nitazidi kukusogezea taarifa mbalimbali kuhusiana na kifo hiki, lakini pia kuhusiana na swala zima la mazishi ya Gadner Habash ambayo yanaenda kufanyika kesho rasmi kabisa huko kijijini Rombo kwa Gadner Habash. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema, tukutane muda mwingine tena basi hapo ambapo nitakupasha zaidi kuhusiana na msiba huu wa Gadner Habash. Nikushukuru sana na tukutane next time.